Once again, kawaida yangu kukuaga na baada ya muda mfupi narejea tena. Hivyo nitakapopata information tu ni kitu rahisi sana ni kujulisha ndugu yangu uweze kufahamu mambo mengi sana yanayoendelea hapa duniani. Hakika kuna baadhi ya mambo ni ya ajabu sana na huwezi ukayakadiria kwamba haya mambo kweli binadamu amepewa ufahamu wa kufanya hayo. Kipindi wewe umefika shuleni, umesoma, umepata kazi, lakini wenzako wanafanya mambo ya nje kabisa ambayo unaweza ukasema haya mimi sikuwahi kuyafikiria hata siku moja, lakini binadamu wenzetu wamebarikiwa uwezo huo na upeo mkubwa sana wa kufanya mambo hayo ambayo amazing sana kama utayasikiliza kwa umakini. Langu jina naitwa Ngalima, and leo mimi nimekuletea story kuhusiana na watu ambao walituma chombo chao anga la juu kabisa na kugundua kuna sayari nyingi sana huko. Sasa hiko chombo kimeleta baadhi ya mawe hapa duniani. Ilikuwaje na big story hii ilifanikiwaje? Sasa nakuletea chanzo mwanzo mwisho kuhusiana na wanasayansi hao ambao wamejaribu kukituma chombo hicho na kimerudi tena duniani huku kukiwa na mawe yaliyotoka katika sayari nyingine kabisa, na sayari hiyo wameigundua kwa jina fulani hivi. Cha msingi usubscribe, ulike, comment na kushare, na kama utajaliwa zaidi ni vizuri ungetupata katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook hadi kadhalika Twitter kwa kuandika Ananias Edgar TV, na mimi hapa unaweza ukanifuata katika mtandao wangu wa kijamii wa Instagram kwa kuandika I am Ngalima. Kuna mengi sana yanayojiri huko mtandaoni. Chombo kilichobeba mawe kutoka katika sayari ndogo kabisa, yaani sayari ya asteroid, sasa kipo sawa duniani. Na haya ni maneno kutoka kwa wanasayansi wenyewe wamethibitisha hili. Na leo nimekupa information ambayo imetokea jana. Chombo kilichobeba mawe hayo kutoka huko anga la mbali kabisa katika sayari ndogo inayofahamika kwa jina la asteroid. Chombo hiko kilikuwa kimepewa kwa jina la Ryugu, ambacho kimeshuka vizuri kabisa katika eneo la Woomera huko kusini mwa nchi ya Australia Jumamosi za jioni ya jana, saa za eneo hilo ambalo huku kwa East Africa ilikuwa ni usiku sana. Timu ya wanasayansi nchini Australia imebaini chombo hiko kutoka anga za mbali kabisa kimetua juu ya ardhi yake nchini hapo Australia, na huku juu yake kulikuwa na parashuti ambalo lilikuwa lipo safari moja na chombo hicho, ambapo parashuti hilo bwana limeganda au limegwama juu ya mti na chombo hiko kimetua ardhini. Wanasayansi wamesema chombo hiko kimekuja na sampuli ya mawe ya awali kabisa, lakini vile vile walisema sampuli ya mwanzo mwanzo kabisa katika sayari hiyo ilichukuliwa na chombo cha anga cha nchini Japani kilichokuwa kinafahamika kwa jina la Hayabusa 2. Chombo hiko cha Kijapani kilitumia zaidi ya mwaka mmoja kuchunguza sayari hiyo ndogo ya asteroid, na sasa Ryugu nayo imefanya hivyo na kurejea duniani. Wakati kinawasili katika sayari yetu, Hayabusa 2 iliachilia chombo cha Ryugu kilichokuwa na mawe hayo adimu kabisa kutoka sayari ya mbali, na injini yake ikaungua na moto huko na kuelekea upande mwingine. Hata hivyo, chombo cha Ryugu kilifanikiwa kuingia katika anga la dunia. Kuna baadhi ya picha zilizonaswa na chombo hiko cha Ryugu zimeonyeshwa katika mtandao wake wa Twitter. Maafisa wa chombo hiko cha Japan Hayabusa 2 walisema chombo hicho na parachute vimepatikana saa 1 na dakika 47 za usiku. Mwanasayansi mmoja aliyefahamika kwa jina la Yuichi Tsuda, yeye amesema kwamba tumechukua chombo hicho ambacho chenye hazina muhimu sana, na hazina hiyo sio kitu kingine, ni mawe yale ambayo yamethibitika kuonekana katika chombo hiko cha Ryugu. Sasa mimi sifahamu zaidi hayo mawe yatatumika katika kitu gani, na kama nitakuwa nimefahamu hii story itakuwa ni muendelezo wake tena kwamba kile chombo mawe yake yamefanyiwa kitu fulani. Aliendelea kusema hakuna kilichoharibika. Lakini vile vile Daktari Hitoshi Kuninaka, huyu ni mkuu wa taasisi ya anga za mbali kabisa nchi ya Japani, yeye alisema kwamba tulianza kuunda chombo hiki cha Hayabusa 2 ilipofika mwaka 2011, na sasa ndoto yetu imetimia. Na imetimiaje? Kwamba chombo hicho kimeenda huko katika anga za mbali na kimerudi na vile ambavyo wao walikuwa wanataraji vitu virudi. Lakini vile vile hawakuishia hapo, walisema safari itakayofuata itajumuisha chombo cha MMX Ambacho kitarenga kabisa sampuli ya mwezi mkubwa kabisa kutoka katika sayari ya Mihili. Sasa hapa binadamu anaonyesha uwezo mkubwa sana kushinda maelezo, lakini mwezi huo unaojulikana kwa jina la Phobos, ambapo huko wanasayansi hao wamerenga. Sasa chombo cha anga cha Hayabusa 2 ambacho kilipita dunia na baada ya kuachilia chombo hicho kilichokuwa kimebeba mawe kutoka katika anga za mbali kabisa, kitatumwa tena iko chombo katika safari yake nyingine ambayo hiko kitatumwa katika sayari ndogo kabisa kuliko hii ambayo imetumwa sasa hivi. Wanataraji hiko chombo ambacho kitatumwa kitafika mnamo mwaka 2031, ni miaka takriban 11 ijayo. Hiko chombo ndipo kitakapofika huko. Lakini sasa hiko chombo kitakachotengenezwa sasa hivi na kikitumwa sasa hivi, vitatumwa viwili nadhani, vitapelekwa katika sayari za mbali kabisa. Yani ukiachilia hii sasa, hiko chombo kitazidi kabisa katika sayari za juu kabisa, na chombo hiko kinatarajiwa kurudi mnamo mwaka 2031. Hivi uliwahi kuwaza kitu gani kikubwa zaidi cha kufanya? Uliwahi kuwaza kitu kikubwa kuwashinda hawa jamaa? Hakika ni mambo ya kufurahisha sana, na labda huenda mimi nikifurahishwa na mazingira nitataraji sana niende kuishi katika sayari hizo za mbali zaidi, kama kutakuwa na uwezekano. Na kama kutakuwa na fursa kubwa zaidi, nitataraji pia niende katika sayari ya Mars nikae japo mwaka mmoja. Kwa sasa ninapenda sana nikupe taarifa kwamba kama ulikuwa hujasubscribe chaneli yetu ya Ananias Edgar TV, wakati sahihi ni sasa, kwani kuna habari nyingi sana mtambuka za kukufanya uburudike, uelimike, pia uhabarike. Pia kama umechelewa, lakini najibu hujachelewa, kutufollow katika pande zetu za Instagram. Please, please and please tufuatilie tena katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika Ananias Edgar TV. Na mimi naitwa Ngalima, vile vile napatikana Instagram kwa kuandika I am Ngalima. Yani umemaliza kihivyo. Na mimi taarifa zangu kwa sasa zimeishia hapo. Je, ni kipi kitatokea tena kwa wanasayansi hawa? Watagunduaje na kitu gani watakuja nacho? Hiyo story niachie mimi, wewe andaa lako sikio. Bye bye.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.